Runinga Citizen Jackie Maribe na mpenzi wake Joseph Irungu wamezuiliwa rumande hadi Jumatatu tarehe 15 mwezi huu wa Oktoba, ambapo wametarajiwa kurejeshwa tena mahakamani kujibu mashtaka mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji aliamuru kesi ya Maribe na Irungu kujumulishwa pamoja, akisema kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuwafungulia mashtaka wawili hao ya mauaji. Tunajiunga na mwandishi wetu Francis Ontomwa ambaye amekuwa mahakamani. Ontomwa, ni kipi cha ziada unaweza kutueleza kuhusiana na kesi ya Maribe na Irungu?
Kwa mara nyingine, Nick, mambo yamemwendea segemnege mwanahabari Jackie Maribe ambaye alifika mahakamani hii leo akiwa tayari kukula kiapo, lakini hili halikufanyika kwani Jaji Jessie Lesiit ameamuru kuwa hili liweze kufanyika hadi siku ya Jumatatu. Hii ni licha ya mawakili wake Katwa Kigen ambaye alikuwa ndiye akiongoza mawakili wake akijaribu kuweka vita hivyo hapa kotini kuweza kushawishi koti kuwa iweze kukubalia aweze kula kiapo. Lakini sasa mahakama imesema kuwa Maribe apelekwe moja kwa moja hadi katika hospitali ya Mathare ambapo atakuwa akifanyiwa uchunguzi maalum wa akili, ikiwa hii ni sheria katika kesi hizi za mauaji kuwa ni lazima yeyote ambaye anatuhumiwa kuua lazima aweze kufanyiwa uchunguzi mwafaka wa akili, na hili ndilo ambalo limefanyika. Na sasa atakapokuwa akipelekwa katika hospitali ya Mathare, mwenzake ambaye ni Joseph Irungu naye vile vile mahakama imetoa agizo kuwa aweze kupelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ili aweze kufanyiwa vile vile uchunguzi ama aweze kupatiwa matibabu. Ukikumbuka kuwa alisema kuwa alipigwa risasi katika bega lake na hii imemfanya kuwa amekuwa akiwa na maumivu makali. Wakili wake ambaye ni Cliff Ombeta akaiomba koti kuweze kumpatia nafasi aweze kupelekwa katika shughuli ya matibabu. Kwa hivyo kwa mapana na marefu hayo ndio yamefanyika hii leo, na kimsingi ni kuwa baada ya Jowie ama ambaye ni Joseph Irungu kumaliziwa katika hospitali ya Kenyatta, inatarajiwa kuwa atakuwa akielekea katika eneo la industrial area ambako atakuwa akiwekwa pale kizuizini, na hapo hapo vile vile tutakuwa tunamuona Maribe naye baada ya kufanyiwa uchunguzi huo wa akili atakuwa vile vile akielekea katika jela ya Lang'ata, jela ya kina mama ya Lang'ata ambapo ataweza kushikiliwa hadi katika siku ya Jumatatu watakapokuwa wakifika hapa tayari kula kiapo. Kwa mapana na marefu kuwa imekuwa ni siku ambayo wapendwa marafiki wa jamaa hizi zote mbili wamekuwa wakifika hapa mahakamani kuweza kufuatilia kesi hii kwa karibu, ikiwa hii leo ndio siku ambayo walitarajia kuwa angekula kiapo, lakini sasa jaji amesema hili lifanyike Jumatatu.
Na Ontomwa, labda kwa mtazamaji, ni kwa nini kesi hizi mbili Maribe na Jowie zikaweza kuunganishwa ama kujumuishwa pamoja?
Ndilo ombi ambalo wakati fulani tuliona mawakili wa upande wa Jowie wakiuliza kuwa ikiwa basi Maribe atakuwa akipelekwa kufanyiwa uchunguzi wa akili, mwenzake ambaye ni Joseph Irungu tayari alishafanyiwa hili, mbona yeye asile kiapo siku hii ya leo? Lakini Jaji Jessie Lesiit akasema kuwa anataka kesi hii iweze kujumuishwa iwe kesi moja, ili watakapokuwa kila kiapo wawe wa kila kiapo wakiwa pamoja. Utakumbuka kuwa Jowie vile vile amekuwa ama serikali ama wale ambao ni wapelelezi wamekuwa wakimtaja kuwa ndiye mshukiwa mkuu katika kesi hii, na kwa hivyo kuna hiyo dhana ya kuwa waweze kufanya kesi hii iwe pamoja ili mkondo wa sheria uweze kupelekwa mbele kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo kwa sasa ndio hayo ambayo yafanyika katika koti hii hapa ya Milimani, tukitarajia kuwa tutapata kupata ripoti zaidi kuhusiana na uchunguzi ambao utafanyika katika hospitali ya Mathare ili tuweze kujua ama kubaini haswa ikiwa Jackie Maribe atakuwa tayari kula kiapo siku hiyo ya Jumatatu.
Na Ontomwa, vile vile tunaarifiwa kwamba watarejea mahakamani Jumatatu tarehe 15 mwezi huu. Labda tunatarajia nini siku ile wakifika mahakamani?
Bila shaka siku hiyo itakuwa ya umuhimu sana katika kesi hii, kwani ndio siku ambayo Jackie Maribe na Irungu watakuwa kila kiapo. Lakini baada ya kula kiapo kutakuweko na ule mchakato mpya wa kuweza kutafuta dhamana kwa hawa wawili kuweza kuachiliwa. Kumekuweko na ombi ambalo upande wa mashtaka umekuwa ukisema wangependa wawili hawa waweze kuachiliwa ili waweze kufuatilia kesi hii wakiwa nje, lakini bila shaka ni swala ambalo upande wa mashtaka umekuwa ukipinga, upande wa utetezi ndio umekuwa ukitaka.
Hayo, lakini upande wa mashtaka umekuwa ukipinga hayo ukisema kuwa waweze kushikiliwa katika kizuizini ili kesi hii itakapokuwa ikiendelea waweze kuifuatilia wakiwa chini ya mikono ya maafisa wa usalama. Kwa hivyo ni kesi ambayo inatarajiwa ama itazidi kuangaziwa na Wakenya wakiweza kutaka kujua haswa ni lini, ni kiini cha mauaji haya ni yapi na ni kwa njia ipi ambapo kesi hii itaweza kukamilika. Labda tu kimsingi ni kuwa wawili hawa wanatuhumiwa kumuua Monica Kimani siku ama tarehe 19 mwezi Septemba, na ni kesi ambayo ama ni mauaji ambayo yalifanyika katika eneo la Lamuria hapa Kilimani hapa hapa katika jiji la Nairobi, na kesi hii iliweza kufuatilia mkondo mzima, wawili hawa wakaweza kukamatwa katika nyumba yao ya Lang'ata wakiweza kutuhumiwa kuhusika katika mauaji haya. Upande wa upelelezi umekuwa ukisema kuwa mbali na hawa wawili kuna uchunguzi ambao unazidi kuendelea kuangalia kuna watu wengine zaidi ambao wanahusishwa kwa njia moja au nyingine na mauaji haya. Kwa hivyo bado ni kesi ambayo tunaweza kusema kuwa upelelezi bado unazidi kuendelea. Kwa hivyo kwa kina tutakuwa tukijua Jumatatu mkondo wa kesi hii utakuwa ukichukua ni upi.
Nam, asante sana Francis Ontoma, bila shaka kwa hiyo taarifa kutoka mahakama ya Milimani na ni kuhusiana na kifo chake Monica Kimani. Tutakutana tena siku ya Jumatatu kuweza kuangalia hili kindani na haswa uamuzi wa mahakama baada ya hawa kuweza kusomewa mashtaka pale mahakamani na kujua iwapo watatoka kwa dhamana ama hali itakuwaje. Asante sana Bwana Francis Ontoma. Mtazamaji.